Kwa mwaka 2024 kwa siku ya leo bana, hapa nimekuja tulitazame na kujaribu kuliangazia kwa uchache kidogo sakata la usajili wa moja kati ya nyota ambao wanatajwa kuwa na potential kubwa sana kwenye taifa la Tanzania, walinzi ambao tunasema pia ni walinzi wa Kitanzania pia vile vile, na hapa namzungumzia Lameck Lawi ambaye yeye anacheza katika klabu ya Coastal Union, na hapana shaka watu wengi tunakumbuka sana kwa msimu uliomalizika, kwa maana ya msimu wa mwaka 2023 2024 kuja kuianza 24 na 25, ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na performance bora sana, lakini pia huyu ni mchezaji ambaye amewahi pia kushinda tuzo ya kuwa tunasema mchezaji bora chipukizi hapa hapa Tanzania. Na wakati msimu unaomalizika au msimu uliopita unamalizika, ilikuwa ni moja kati ya jina ambalo lilikuwa linatajwa kuhusishwa na klabu mbalimbali, hususan klabu kubwa ndani ya mipaka ya taifa la Tanzania. Lakini pia ikaenda extra miles, akawa anatajwa pia kwamba pengine kulikuwa na uwezekano angeweza kwenda kusakata kabumbu nje ya mipaka ya taifa la Tanzania, pengine nje ya bara la Afrika kabisa. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanazungumzwa kwa ukubwa, na kimsingi mchakato ama sakata lake la usajili huo kumhusisha kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ilikuwa ni sakata ambalo lilizua kizungumkuti. Nafikiri tunaweza kukumbuka vizuri hata wakati yeye akiwa anamaliza mchezo wake wa mwisho kwa msimu uliopita, kwa maana mwaka huu 2024 alipokuwa anamaliza pale nyumbani kwa maana ni Tanga, ni Mkwakwani ile ilikuwa.
Yes.
Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walionekana wakiwa kama wanawaaga mashabiki na kuwashukuru kwenye kile ambacho yaani ile safari yao ya kuwa pamoja. Nafikiri alipiga hadi magoti pale akawa anawashukuru mashabiki na vitu vingine kama hivyo, na ikawa inatajwa kwamba ni mchezaji ambaye tayari alikwisha kumalizana na moja kati ya klabu kubwa hapa nchini na alikuwa anaelekea huko. Kwa hiyo ni kipindi ambacho akili za watu wengi ambao wanafuatilia mchezo wa mpira wa miguu, mashabiki na watu wengine wote walikuwa wanajua kwamba Lameck Lawi maisha yake ndani ya Coastal Union yalikuwa yameishia pale, na ikaja kutajwa dhahiri shahiri kwamba klabu ambako alikuwa anaelekea ilikuwa ni klabu ya soka ya Simba.
Mchezaji aliaga kabisa, Simba ikawa inatajwa kwamba ndo anaelekea huko, lakini baadaye tukaona Simba wamemtambulisha kama mchezaji wao.
Anaelekea huko. Yes, na hapo kwenye utambulisho nafikiri tukumbushane tu, baada ya kumtambulisha zilipostiwa, watu wakaanza kuhoji mbona zinapostiwa tu, yani anapostiwa mchezaji hana jezi, ameenda nyumbani kwao.
Picha, yani picha ni ya Coastal Union,
Na nafikiri mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanahoji sana alikuwa ni pamoja na Gwamaka Francis kwamba haina utambulisho ambao unafanyika, kuna kitu ambacho inawezekana kama hakiko sawa.
hakukuwa na picha.
Watu wakawa wanakinzana, wanavutana, wanafanya hivi. Baadaye tukaja kuona sasa zinaibuka hizo sekeseke, ambapo ilielezwa kwamba kwenye upande wa klabu ya Coastal Union yenyewe wa viongozi walikuwa wamegawanyika. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanajua bidii ya Lameck Lawi kwenda Simba na kuna baadhi ya viongozi wenyewe walikuwa hawajui dili ya Lameck Lawi kwenda Simba. Kwa hiyo wapo ambao walikuwa wanavutana kwamba hiki kitu ni kama hakipo, na kuna upande ambao ulikuwa unasema kwamba hii biashara imefanyika na iwe hivyo. Kwa hiyo hawa ambao walikuwa hawaelewi ndio nafikiri walikuja na option ya kumpatia mchezaji aende Ulaya akafanyiwe majaribio. Alafu hao wengine ambao walikuwa kwenye upande ambao biashara walikuwa wanaijua wenyewe wakawa wanashikilia kama kamba mchezaji, shughuli kama vile imefanyaje, imemalizika. Kwa hiyo kukawa na mvutano. Sasa mvutano huo ulivyozuka, nakumbuka Ahmed Ally ni mmoja kati ya watu ambao walitoka wakaeleza yani kutatua tuseme utata, wakaeleza namna ambavyo wana uhalali wa kumiliki Lameck Lawi.
TV3. TV3. Game on.